Habari zenu watazamaji wetu, karibuni sana katika podcast yenu pendwa ya Pawa Pod. Ni mimi mtangazaji wenu Emanuel Walwa. Katika episodi yetu ya leo tutazungumza kuhusiana na mapato tulivu, na uhakika kuna watu ambao tumewahi kusikia kuhusiana na passive income. Kwa passive income ni yale mapato tulivu. Kwa nini tunaita ni mapato tulivu? Basi naomba uwe na sisi mpaka mwisho wa episodi yetu ili kuweza kujua mapato tulivu ni kitu gani. Pia leo tumefanikiwa kupata mgeni ambaye ana experience ya kutosha katika haya maswala ambayo yanazungumzia mapato tulivu au passive income. Naomba nimkaribishe ili aweze kujitambulisha, alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea. Karibu sana.
Asante sana Emmanuel. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Majina yangu mimi naitwa Sarafina Benard Sayi. Kiufupi mimi by taaluma mimi ni mchumi.
Ndio.
Lakini pia ni muelimishaji wa fedha ambaye nimeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kwa wakati huo huo mimi pia ni mwekezaji. Nimewekeza kwenye mapato tulivu tofauti tofauti. Lakini pia mimi ni afisa mahusiano na mawasiliano na social media manager wa Proud Wives Tanzania. Asante sana.
Nashukuru sana na pia nimefurahi uwepo wako siku ya leo, na uhakika tutajifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya mapato tulivu. Kwanza unavyozungumzia mapato tulivu, ningependa kujua mapato tulivu lakini kwa upande wa hisa ya ikiwa ni eneo la mapato tulivu, hisa ni nini na ni namna gani ambavyo zinafanya kazi kwa mtu ambaye unakuta labda ndo anaanza kujifunza kuwekeza?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa tunapozungumzia mapato tulivu, huwa napenda kuambia watu kitu kimoja. Hauwezi kuwekeza kwenye mapato tulivu bila kuwa na kitu kinaitwa active income. Nikiwa na maana ya kwamba lazima uwe either unafanya kazi au labda una biashara ambayo inakuingizia faida, either ni mwisho wa mwezi au muda wowote ule. Kile unachokipata sasa ndo unaweza kuamua kukiwekeza huko kwenye passive income schemes ambazo ndo tunasema ni mapato tulivu.
Ndiyo.
Na mojawapo ni hisa. Sasa nije kwenye swali lako, hisa ni nini? Tunapozungumzia hisa, Emmanuel, kwanza napendaga kuwauliza wafuasi wangu wengi kwamba wewe kwenye maisha yako unapendelea kutumia bidhaa za kampuni gani haswa kwenye maisha yako? Kwa utakuta mtu anakupa majibu tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna mtu anapenda kutumia bidhaa labda za Vodacom. Vodacom ni kampuni ya mawasiliano. Kwa hiyo inauza vocha, ina huduma zile ambazo zipo kwenye application yao. Kwa hiyo kutumia huduma za Vodacom haikufanyi wewe kuwa sehemu ya umiliki wa Vodacom. Ili uweze kuwa sehemu ya umiliki wa Vodacom lazima ununue hisa za Vodacom. Ndio tunakuja kwenye tafsiri ya hisa sasa. Hisa ni kitu gani? Hisa ni sehemu ndogo ya umiliki wa kampuni. Yes. Kwa hiyo unapoamua kuwa sehemu ya umiliki wa kampuni ile, unakuwa umekubaliana na hali ya kwamba mtagawana faida pamoja na hasara zake. Kwa hiyo unapoamua kuwa mmiliki wa hisa, kuna faida zake unaweza ukazipata. Kwa mfano, faida ya kwanza ni kupata gawio. Kampuni inapotengeneza faida, basi inaweza ikakulipa sehemu ya faida yake. Tunaita kitaalamu ni gawio. Huenda hapa kwenye simu yako umeshawahi kuona umepokea message, iwe ni Airtel iwe ni Tigo, umepokea gawio la shilingi 100.
Ya, ni moja.
Yes, that is gawio, faida, dividends tunasema. Lakini faida nyingine ya kuwekeza kwenye hisa ni kuwa sehemu ya kupata fursa ya kupiga kura katika mkutano mkuu wa kampuni. Kuna zile annual general meetings. Tumeona mwaka huu CRDB ilifanyikia Arusha. Kwa hiyo wanahisa mnaruhusiwa kwenda pale kupiga ukatoa maoni yako kwamba hiki naona hakiko sawa, ni haki yako kwa sababu na wewe ni sehemu ya ile kampuni. Lakini faida ya tatu ni faida ya ongezeko la thamani. Hisa inauzwa sokoni kama ambavyo ukienda sokoni, soko la nyanya, unanunua nyanya leo bei iko juu, kesho iko chini. Kwa hiyo na kwenye hisa iko hivyo hivyo. Sasa hivi tunaweza tukawa ni mashahidi. Wanaomiliki hisa za CRDB wako kwenye kipindi kizuri wanasherehekea kwa sababu hisa yake imepanda. Sasa hivi hisa ya CRDB ni shilingi 1000.
Kwa hisa hii. Lakini hisa hiyo hiyo miaka 5-6 nyuma ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 100. Kwa hiyo mtu aliyeweza kumiliki hisa nyingi, ina maana ongezeko lake la uwekezaji wake limeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio tafsiri halisi ya hisa ni nini. Ni sehemu ndogo ya umiliki wa kampuni. Na nikirudi kwenye swali lako jingine kwamba kwa Mtanzania au mwananchi ambaye hajui anaanzia wapi, kwanza niwapongeze sana DSE, Soko Kuu la Hisa la Dar es Salaam. Hisa kimsingi kwa Tanzania zinasimamiwa na Soko Kuu la Hisa. Yaani huwezi ukanunua hisa au kuuza bila kupitia huko. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, kwa Mtanzania yoyote tunaruhusiwa sasa hivi kununua hisa kuanzia hisa 10. Na ukiweza kwa Mtanzania yoyote unaruhusiwa. Sasa hivi tuko sana kwenye teknolojia. Zamani ilikuwa ili uweze kumiliki hisa lazima uende kwa dalali wa soko la hisa. Na unakuta ofisi nyingi ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yupo Kigoma inaweza ikawa ni ngumu sana kwake. Lakini siku hizi hata kama uko Lindi unaweza ukanunua hisa na ukauza pia hisa. Unachotakiwa kufanya ni uwe na simu, smartphone, uweze kudownload ile application ya DSE Hisa Kiganjani. Ukishafanya downloading, unaweza sasa ukafanya registration, ukaweka taarifa zako zote za muhimu. Na baada ya hapo sasa unaweza kuchagua dalali mmoja tu. Kuna madalali wameorodheshwa pale, wapo wengi tu. Unachagua ambaye anakufaa.
Umezungumza kuhusiana na watu wanaitwa madalali. Mimi nikisikia tu tayari mtu anaitwa ni dalali, yani naanza kuogopa kwa sababu mara nyingi unakuta hawa madalali ni watu ambao wanakuwa wanachukua, naweza nikasema hela nyingi kutoka kwetu ukija kwenye maisha haya ya kila siku, mfano kwenye nyumba. Sasa nahisi hata kuna watazamaji wanakuwa kama wanauoga wakiona kuna madalali.
Mimi ni watoe hofu kwamba wasiogope, ni utaratibu tu wa kawaida. Na dalali tunayemzungumzia hapa sio dalali wa nyumba au viwanja. Tunamzungumzia dalali wa soko la hisa. Kwamba kikawaida soko kuu la hisa tunapotaka kuuza hisa, kuna primary market kwa maana ya soko la awali, pale kampuni inapokuwa imeingia sokoni kwa mara ya kwanza. Pale unaweza ukanunua hisa wewe mwenyewe. Lakini ule muda ukishapita huwezi kununua hisa mpaka upitie dalali. Sasa wale wako pale kisheria kabisa na wanasimamiwa na mamlaka ya masoko na mitaji. Tunasema Capital Markets and Securities Authority. Wale ndo wapo pale kuwa regulate. Kwa hiyo kisheria wale ndo wanakusaidia wewe kununua pamoja na kuuza hisa.
Kwa manake miezi siwezi moja kwa moja nikaenda, lazima nipitie kwa
Kabisa. Hauwezi ukasema leo naenda CRDB nataka ninunue hisa ya CRDB. Lazima upitie dalali. Yes. Kwa ukitumia application utachagua dalali mmoja, utaweza kununua hisa zako. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na kuanzia shilingi 10,000 tu, hata hauhitaji kuwa na mamilioni ya fedha. 10,000 tu, kama hisa ni 1,000, ina maana hisa 10 hapo ni shilingi 10,000. Ukiweka na zile gharama chaji za dalali, inaweza isizidi hata 15,000. Ambapo ukiangalia kwa maisha yetu ya kila siku, especially mfano Dar es Salaam hapa, tunatumia zaidi ya 15,000 kwa siku. Kwa hiyo ina maana ukiwa na nidhamu unaweza ukaanza kuwekeza.
Ni vitu gani ambavyo naangalia au natakiwa niangalie kabla ya kuchagua dalali?
Ni kweli, ni swali zuri sana. Of course madalali wako wengi sana sokoni. Kwa hiyo na lazima uchague dalali ambaye anakufaa. Kwanza madalali wote wana charge commission. Ni kama unaponunua hisa au kuuza kuna pasenti fulani na wenyewe wanafanyaje? Wanachukua. Kwa hiyo sasa kuna sheria maalum kwamba dalali hatakiwi kuchaji zaidi ya 2% kama sijakosea kwa sheria za sasa hivi, lakini haitakiwi kuzidi hapo. Kwa ukikuta dalali ambaye anachaji tofauti na hapo, basi huyo hakufai. Ndio. Lakini kitu kingine tunataka upate dalali ambaye ana uwezo, kama unataka kuuza hisa zako, basi unaweza ukauza bila changamoto yoyote. Lakini dalali ambaye anaweza akawa anakukumbusha mara kwa mara, nunua hisa au kuna changamoto fulani, ukipata changamoto yoyote kuhusu hisa zao, kama anaweza kuitatua bila shida, huyo ni dalali mzuri. Lakini so far wengi wanafanya vizuri sokoni.
Na hapo hapo kwenye upande wa au madalali, sasa ni sheria gani ambazo zinakuwa zinanilinda mimi sasa kama labda mtumiaji au mnunuzi wa zile hisa?
Naweza labda nisiende deep sana hapo kwenye sheria, lakini kigezo cha kwamba madalali wote wa soko la hisa kwanza wanatambulika. Ukienda kwenye tovuti ya soko kuu la hisa la Dar es Salaam, wako pale wameorodheshwa.
Kwa hiyo mpaka taasisi kubwa kama ile imeweza kuwatambua, ina maana hupaswi kuwa na hofu na wenyewe. Lakini si DSE tu, lakini hata ile mamlaka ya masoko kama inawatambua pia ni kigezo mojawapo ambacho hupaswi kupata hofu. Kwa hiyo ikitokea labda dalali amefanya tofauti, nafikiri kuna utaratibu wa kufikia. Unaweza ukaenda soko kuu la hisa au ukaenda mamlaka ile ya masoko ukapata utaratibu mzuri zaidi.
Na kwa experience yako unaonaje ile involvement ambayo wanawake pamoja na vijana pengine wanayo kwenye ili soko la hisa au kwenye ununuaji wa hisa?
Asante kwa swali zuri. Nitazungumzia kwa ujumla tu kwa sababu sina zile takwimu sahihi kabisa. Nimekuwa nikipiga kelele kwamba kwa nchi yetu bado kuna changamoto ya swala la takwimu. Lakini tukizungumzia kwa ushiriki wa wanawake pamoja na vijana, kiukweli bado ni mdogo sana, ni hafifu. Yaani kwa ujumla uko chini. Kwa tunahitaji sisi kama waelimishaji wa fedha bado tunahitaji kuwekeza nguvu kubwa sana hasa kwa vijana ili waweze kuwekeza kwenye haya masoko ya fedha na mitaji.
Kwa pengine changamoto inaweza ikawa ni vijana wengi labda wanakosa ile elimu ya fedha ya kuweza kujua vitu gani ambavyo vinaendelea labda pengine kwenye upande wa soko la hisa.
Uko sahihi kabisa. Yaani changamoto yetu kubwa kabisa ya kwanza ni ukosefu wa elimu. Na kuhakikishia, mimi nimekuwa nikielimisha watu tofauti tofauti. Kwanza, yani hata ambao wamefika degree, yani niseme wana degree moja, wengine mpaka masters. Unapozungumzia neno hisa kwake ni kitu kipya kabisa. Elimu bado haijafika kwa wingi. Kiukweli kwa sasa hivi Benki Kuu kupitia ile program ya Certified Financial Educators inajaribu kupush hichi kitu. Kwa watu wanaenda wanasoma, wanapata mafunzo na wanaingia mtaani. Kama ni mtu ambaye unafuatilia masuala ya uwekezaji, sasa hivi utaona kwenye mitandao ya kijamii utakuta kuna walimu wengi sana wa masuala ya fedha, tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini kiukweli bado elimu iko chini sana. Hata sisi wenyewe Benki Kuu kweli imetutrain, lakini lazima na wewe uwe tayari kujinoa zaidi, kwa sababu sio kwamba unafundishwa kila kitu. Kwa lazima uwe tayari kufikiria nje ya box. Yaani usiishie hapo hapo, utafute taarifa. Kama inawezekana uende kwa ofisi za mabroka. Mimi naendaga kwenye ofisi za mabroka na hoji maswali, ili ninapoenda kwa client wangu au kwa Mtanzania huyu ambaye haelewi chochote asiwe na maswali mengi zaidi. Kwa elimu ni jambo moja, lakini kitu kingine ni hofu. Vijana wana hofu sana, na mtu akakwambia yani niweke 500,000 yangu nije nipate faida baada ya mwaka, anaona it's like au hivi kweli nimpe mtu hela yangu akae nayo miaka 6? Si unaona hicho kitu, kuna ile hofu, lakini tunashukuru zile shuhuda za watu zinawamotivate watu, zinawapa hamasa kubwa sana waweze kuwekeza.
Yeah, nahisi ukifuatilia vijana wengi, mimi sasa kama kijana nizungumze kwa upande wa vijana. Unajua kuna story ambazo tunakuwa tunazisikia mtaani sisi kama vijana, labda kwamba hisa huwa zinapanda zinashuka. Kwa hiyo lenyewe ndo sehemu ambayo inakuwa inatutia hofu zaidi.
Ni kweli kabisa, uko sahihi kabisa. Ya, inawatia hofu sana, lakini unapoamua kuwekeza, mi huwa napenda kuwaambia watu kitu kimoja, don't have fear of the unknown. Yani usiwe na hofu ya yasiyojulikana, kwa sababu ya kesho sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Yani kama huwezi kufanya kwa ajili yako, labda kwa hofu, labda umri wako ni mkubwa, fanya basi kwa ajili ya watoto wako. Trust me, kama hujawahi kukutana na familia ambazo baba ameondoka na mama hajui anaanzia wapi, kwa sababu baba hakuweka msingi mzuri especially wa kifedha kwa ajili ya watoto wake, huenda unaweza usiwe unanielewa ninachokimaanisha. Mimi nitakupa mfano mdogo tu. Mimi mzee wangu alinunulia hisa za Mkombozi Benki miaka hiyo, na amekuwa baba akilalamika sana kwamba hazijalipa gawio na vitu kama hivyo, lakini mwaka huu Mkombozi imelipa gawio kwa kila hisa shilingi 92. Tunasubiri mwezi wa 8 hapa tupokee miamala. Lakini kumbuka mimi nimekuja kufaidika na hisa ambazo alinunulia mzee wangu. Sijawahi kuinvest kwenye hisa ya Mkombozi, ila baba yangu alinunulia hisa ya Mkombozi. Leo hii ninalipwa gawio kwa sababu baba yangu aliwekeza Mkombozi Benki. Na kuna wakati mpaka najilaumu baada ya kupata hii elimu ya kutosha, kwa nini baba yangu hakununua nyingi zaidi ili na mimi ni enjoy.
Okay.
Kwa kagawio kale unakopata, unaweza ukanunua hata gari IST ndogo yani.
Kuna namna yoyote ambayo teknolojia pengine inaweza kusaidia wale watu ambao wanapatikana maeneo ya mbali, mfano vijijini, kuweza kushiriki moja kwa moja, kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na masoko ya hisa au kuhusiana na hisa kiujumla?
Asante kwa swali zuri. Teknolojia ina mchango mkubwa sana. Na mimi niwashukuru sana DSE, Soko Kuu la Hisa, wamefanya kazi nzuri kama nilivyosema hapo awali. Ile application yao ya Hisa Kiganjani imerahisisha vitu vingi sana. Lakini pia kuna wakati hizi social media, unajua siku hizi simu zipo za mpaka 80,000 smartphone. Lakini wewe ndo unachagua kwamba nitakapo download Instagram nataka nijifunze kitu gani. Kwa hiyo ukiwa unatembelea tovuti au peji ya Soko la Hisa, wanakuaga na madarasa tena ya bure kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hapo, kuna YouTube, watu wanafundisha, unaweza ukajifunza, hiyo yote ni teknolojia. Lakini kwa upande mfano wa kuuza na kununua, tunatumia application kama nilivyosema. Yaani uhitaji kufunga safari kutoka Kigoma uje Dar es Salaam kufanya application, hapana. Simu yako ndo kila kitu chako. Upate tu mtu sahihi wa kukupa maelekezo, alafu ufanye ule utaratibu. Kwa teknolojia ina mchango mkubwa sana. Natamani kuona tu ikiboreshwa zaidi na zaidi ili tuweze kufika mbali zaidi.
Ulivyokuwa unazungumza, naona tumejitahidi zaidi kuzungumzia kwa upande wa watu. Vipi kuhusiana na taasisi, mfano hizi SACCOS zenyewe pia zinaweza zikaenda kuinvest kwenye hizo hisa au kuwekeza kwenye hisa?
Sasa nikija kwa upande wa SACCOS kwa maana ya vyama vya akiba na kukopa, huenda labda nadhani wale wanakuwa wanasimamiwa na mtu fulani kule nyuma. Sina uzoefu sana na SACCOS, lakini kwa upande wa hisa, vikundi mnaruhusiwa kuwekeza, taasisi za umma na binafsi zinaruhusiwa kuwekeza, wanandoa mnaruhusiwa kuwekeza. Kwa hiyo kwa SACCOS, na uzuri wa SACCOS ni kwamba ni makubaliano tu ya wanachama wenyewe kwamba tu kama wataamua kuwekeza kwenye hisa, nadhani haina shida kabisa, inawezekana. Kama sheria zile ambazo zinawaguide zinaruhusu wenyewe kufanya hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku tunaweka akiba, unaweza mnachanga 10,000 huyu 30,000 ili mkopeshane. What if ikitokea mwaka mzima watu hawajakopa au miezi mitatu minne, hii pesa inakuwa imelala. Kwa hiyo unaweza mkachukua kiasi fulani mkasema let's say katika mapato yetu kiasi fulani tukawekeza kwenye hisa. In fact mimi nina kikundi changu ambacho tunafanya hivi. Tulichoamua sisi, kuna zile michango ya jamii, sio SACCOS, sisi ni kikoba. Kwa hiyo kwenye 10,000 ya jamii tulisema shilingi 5,000 tunaenda kuiwekeza kwenye hisa. Kwa hiyo tutakapofaidika, ile faida yetu tunaweza tukairudishia kwenye kikundi ili tuweze kukuza kukopeshana kwetu. Kama tulikuwa na uwezo wa kukopeshana 2 million only, sasa hivi tunakuwa na uwezo wa kukopeshana mpaka 4 million kwa riba nafuu. Kwa hiyo inawezekana.
Na kila uwekezaji unakuwa na riski au hatari. Kwa hiyo kunakuwa na hatari gani ambazo zinaweza zikatokea pale ambapo mtu anakuwa amewekeza kwenye soko, kwenye hisa?
Kila uwekezaji una changamoto zake. Tunapoamua kuingia ubia, tunagawana faida na hasara ama changamoto. Kwa changamoto za kuwekeza kwenye hisa ziko chache, ila moja kubwa ni kushuka kwa thamani ya hisa. Bei zinapanda na kushuka. Kwa hiyo kama sasa hivi bei ni 1,000, si ndio, ya CRDB. Inaweza ikatokea baada ya miaka 3 kwa sababu tofauti tofauti ikafika 500 tena. Tunaangalia Vodacom, tuchukue tu mfano mzuri Vodacom. Wakati naingia sokoni ilikuwa 850. Leo hii Vodacom ni shilingi 500. Kwa hiyo ina maana hapo uwekezaji wa mwekezaji umefanyaje? Umepungua. Lakini hasara nyingine kama inatokea kampuni haijalipa gawio kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kampuni inaweza ikakaa mpaka miaka 2, 3, 4, na sio kwa sababu haitaki. Kuna mambo mengi hapo. Unajua watu waoga, hatuwaelekezi watu kwamba sio lazima kampuni ikulipe. Inaweza ikatengeneza faida, lakini ikasema faida hii kwa sasa hivi tunataka tulipe madeni yetu kwanza. Au sasa hivi hatutalipa gawio, tunaiwekeza ili baada ya miaka 3 tukija kukulipa wewe gawio, wewe mwenyewe utafurahia. Kwa hiyo changamoto moja ya hisa kubwa waga ni kushuka kwa thamani yake ya hisa. Ikishuka kiukweli inawaumiza. Kwa kama ambavyo sasa hivi CRDB watu wanasherehekea, na zikishuka washerehekee hivyo hivyo.
Na ni kitu gani ambacho sasa kinakuwa kinapelekea huko kupanda na kushuka?
Factors ziko nyingi, yani sababu ziko nyingi. Moja ni demand na supply, mahitaji, sio niseme na ugavi. Mfano sasa hivi hisa ya CRDB ina uhitaji mkubwa sana sokoni, ndio maana bei yake imepanda. Kwa sababu gani ina uhitaji mkubwa? Kwa sababu CRDB ina historia ya kulipa gawio kila mwaka vizuri.
Kwa kila mtu anatamani kuwekeza pale ambapo anajua ninapoweka pesa yangu basi nitafaidika. Hiyo ni sababu mojawapo, demand na supply. Alafu sababu nyingine inaweza ikawa ni sababu ya hali yetu ya kiuchumi kama nchi. Kama nchi inafanya vizuri kiuchumi, inaweza ikapelekea kwa kiasi kikubwa sana thamani au bei ya hisa ya kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa ikaongezeka pia. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni sababu za kisiasa zaidi. Politics sio kitu cha kuchukulia kwa udogo kabisa. Ina impact kubwa sana. Kwa sababu wale ni kama wana control maisha yetu sisi. Kwa hiyo siasa pia zikiwa safi, ina maana kampuni zinafanya biashara vizuri, zitaweza kulipa gawio vizuri, hisa itapanda bei. Ikiwa ni mbaya, wawekezaji watakimbia. Maana nataka kuwekeza sehemu ambapo hakuna amani, siasa hazieleweki na vitu kama hivyo. Kwa sababu ziko nyingi. Lakini pia management ya kampuni. Yes, management. Usimamizi wa kampuni unahitajika sana. Kwenye maisha tu ya kawaida, yani if you have the wrong team, vitu huwa haviendi. Kwa hiyo hata kwenye kampuni zetu hizi tunategemea tupate watu ambao wana maono ya mbali, wanafikiria mbali sana kwa manufaa ya wanahisa wake. Kwa hiyo kama utapata management nzuri, tafsiri yake hata bei ya hisa za hizo kampuni kuna possibility kubwa bei yake ikapanda juu. Ikiwa tofauti, bei itashuka.
Sasa ni una wito gani kwa wale watu ambao bado mpaka sasa hivi wanakuwa wanasita kuweza kuwekeza kwenye hisa?
Asante. Mimi nawaambia tu wasiogope kuwekeza, na kauli yangu ya pili, anza na ulichonacho. Yaani usisubiri kuwa na mamilioni, muda hausubiri hata siku hii, hata siku moja. I tell people all the time, cheza na vyote kwenye maisha yako, ila usicheze na kitu kinaitwa muda. Ukienda haurudi. Kwa hiyo usisubiri mpaka bei imefika kama 1000 saa hizi ndio unaanza kusema ningelijua ningenunua wakati kwa 500. Utaendelea kusema hivyo hivyo, lakini kesho utasikia 1500. Unasema ningejua ningenunua ilipokuwa kapana. Muda ni sasa, anza na ulichonacho. Uhitaji mamilioni, utakachoweza ni kikubwa kitu cha kufanya kwenye kipato chako, weka kabisa labda asilimia fulani, kuwa na budget. Asilimia fulani itaenda kwenye uwekezaji na uisimamie kwa nidhamu kubwa sana. Na ikiwezekana unaweza ukatafuta accountability partner, yani mtu ambaye atakuwajibisha kwamba atakukumbusha fulani, mwezi huu umenunua hisa za kampuni fulani. Ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nasema anza na ulicho nacho na usiudharau mwanzo mdogo. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Yes.
Watazamaji wetu, natumaini tayari tumejifunza kuhusiana na kuwekeza kwenye hisa, na kwa wale ambao pia tulikuwa na hofu, kuna wale ambao tulikuwa hatuna elimu ya kutosha. Kwa na uhakika leo kuna kitu ambacho mmekipata na mna confidence ya kutosha kwenda kufanya uwekezaji kwa upande wa hisa. Kama ambavyo mzungumzaji wetu amezungumzia jamani, mapato tulivu. Mapato tulivu kwa maana nyingine, kwa zile stori zetu za mtaani, kuna watu ukiangalia wanaishi hawaonekani ni vitu gani ambavyo wanavifanya. Utaambiwa huyu jamaa huwa tunamuona labda pengine baa tu, au tunamuona akiwa amekaa na laptop yake, lakini mwisho wa siku anaishi maisha mazuri na tunaishia kusema huyu mtu ni Freemason. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo kuna uwekezaji wa aina nyingi tu, tuendelee kuangalia fursa zilizopo kwenye uwekezaji. Naomba ni kushukuru sana, umezungumza vizuri na natumaini watazamaji wamejifunza. Pia mtazamaji wetu, kama umependa episode yetu ya leo, unaweza kushirikisha watu wako wa karibu. Unaweza kushare, unaweza kulike pamoja na kufollow peji zetu za Instagram pamoja na TikTok ambazo zinaitwa ni Pawa Pod Podcast, na pia kwa upande wa YouTube tunapatikana kwa jina la SCCULT Online TV. Kule unaweza ukasubscribe pamoja na kulike na pia ukashare na watu wengine ili elimu iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kama utapenda kutoa comment, kuna namba zetu ambazo zitakuwa zinapita, kwa hiyo unaweza kutumia hizo namba kutoa comment namna gani ambavyo umeona kipindi chetu. Kwa hiyo naomba tukutane episode inayofuata. Kwa heri.